Benki ya Dunia imesema Tanzania ndio nchi ya pili kwa ubora wa takwimu barani Afrika baada ya Afrika Kusini. Mchumi mwandamizi wa Benki ya Dunia Rob Swinkels ametoa taarifa hiyo baada ya kuhitimisha mazungumzo na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS jijini Dodoma kuhusiana na utekelezaji wa mpango wa pili kabambe wa kitaifa wa kuboresha na kuimarisha takwimu Tanzania unaotarajiwa kuchukua miaka mitano kuanzia 2019-2020 hadi 2024-2025 kufuatia kumalizika ule wa kwanza wa 2011-12, ambapo katika awamu hii ya pili Benki ya Dunia imeipatia NBS kiasi cha dola za Kimarekani milioni 8. Na katika hatua nyingine, Benki ya Dunia imeithibitishia Tanzania kuwa itaendelea kufanya nayo kazi bega kwa bega, tofauti na minong'ono ama uzushi uliokuwepo awali.
Dhumuni kubwa la Bwana Robinson kutoka Washington kwanza ni kuendeleza ule ushirikiano ambao upo siku zote kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu pamoja na Benki ya Dunia. Na ule ushirikiano uliokuwepo ni kwamba sisi wote ni mashahidi kwamba walikuwa wanasimamia kwa karibu sana mpango kabambe wa kitaifa wa kuboresha takwimu hapa nchini ambao tunauita Tanzania Statistical Master Plan TSMP1, ambayo umeiona kwamba imefanya maboresho makubwa sana hapa nchini. Yeye mwenyewe amesema kwanza imetufanya Tanzania tukawa nchi ya pili katika bara la Afrika katika kuendeleza katika kuboresha fani ya takwimu katika bara la Afrika. Mwenyewe amesema, sitaki mimi kusema. Na yote yametokana na mpango huu kabambe wa kuboresha takwimu nchini. Hakuna nchi duniani ambayo inaweza ikafanya takwimu bila kuwa na mpango. Lazima iwe na mpango ambao kwa pamoja unawaweka wazalishaji, watumiaji wa takwimu wote kwa pamoja. Sasa mpango huu umekamilika mwaka 2018. Amesema mengi mazuri kwamba mazuri yamefanyika sana, tumeboresha takwimu sana na tunaona hata mafanikio ambayo yanaendana sasa katika serikali ya awamu ya 5 ni pamoja na takwimu zinazotumika. Na sasa niseme wale wanaosema takwimu za NBS za kupikwa wamezungumza wenyewe hapa. Hilo nataka niliweke wazi. Hatuna takwimu za siasa. Na ndio maana Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni chombo kinachojitegemea chenyewe.
Wiki hii tuna furaha sana kufanya kazi wiki hii pamoja na NBS. Tuna furaha sana kwa mpango mmoja kumeshamaliza. Sasa tumeanza kazi kwa kusaidia mpango ya pili, Tanzania Statistical Master Plan number 2. Benki ya Dunia sisi tuna pesa sasa tuna pesa nyingi zaidi kwa kusaidia ya maendeleo ya takwimu na Afrika. Sisi tunamaini NBS Tanzania taweza kuwa katika nesta na in this initiative.